Tumeweza kushuhudia penzi la Harmonize pamoja na Kajala ni kama vile limerudi upya, na sio tu limerudi upya, limerudi kwa kishindo kwa asilimia kubwa sana. Harmonize alikuwa na show yake kule Zanzibar katika moja ya klabu kubwa, na baada ya kufanya show yake tuliona namna ambavyo Kajala aliamua kuhudhuria katika hiyo show ya msanii Harmonize kwa ajili tu ya kumuona. Unaweza kuona hawa watu wawili walikuwa wana hisia sawa, wana hisia za kufanana, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kumfungukia mwenzake kwamba jamani, mimi nimekumisi. Sio Kajala wala sio Harmonize. Tulishuhudia mara ya mwisho walikutana katika siku ya kuzaliwa ya mjukuu wa Kajala ambaye ni mtoto wa Paula Hamara. Walikutana mwezi wa tano. Harmonize pamoja na Kajala walikutana mwezi wa tano, wakawa wamecheza pale, wamezungumza, wamefurahi. Unaweza kuona waliachana kwa amani kabisa, kila mtu akawa anaendelea na shughuli zake. Lakini wameweza kukutana tena ndani ya mwaka huu 2025 Disemba hii wameweza kukutana upya, na unaambiwa sasa hivi penzi limetaradadi. Ukitembelea katika peji ya Instagram ya mwanadada Kajala unaona namna ambavyo anafanya promo ya nyimbo mpya ya msanii Harmonize inaitwa Leo, ambayo amemshirikisha msanii Mbosso Khan. Ameweza kuifanyia promo kubwa sana na ngoma hiyo inaendelea kutrend huko mitandaoni. Sasa swala kubwa, Harmonize ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia katika peji yake ya Instagram, akaweza kuandika kuhusiana na kwamba anatamani sana aweze kumvalisha pete mwanadada Kajala ili mradi aweze kufunga naye ndoa. Sasa hivi Harmonize hataki masihara, hataki yale mambo ya kuanza kuchezeana chezeana, mara tumeachana mara tumerudiana, hicho kitu hakitaki. Baada tu ya kupatiwa nafasi na Kajala akaamua kuweza kutanguliza swala zima la ndoa. Kwanza kabisa huu ujumbe ameweza kuandika akasema, kama nikianza kuongelea kuhusu msichana wangu, mpenzi wa maisha yangu, sitoweza kumaliza leo. Lakini pia siwezi kukaa kimya, pia siwezi kuchukulia poa swala la yeye kuja kwenye show yangu. Nilifurahi sana kukuona tena sehemu yangu ya kazi. Tumepitia mengi, tumekuwa kama ndugu sasa. Kwenye jina langu kuna jina lako, na kwenye jina lako kuna jina langu. Dunia inatufurahia. Endapo mkono wako utapokea, nitaweka pete kwenye kidole chako tena na milele. Embu tuanze upya. Akaweka mikono, akafunganisha mikono kabisa, akamuomba Kajala kwamba naomba tuanze upya mama, nilikosea, naomba unisamee. Jamani, Harmonize ameamua kurudiana na Kajala rasmi, na huu ujumbe unamwelekea moja kwa moja Kajala kwamba Kajala, hebu kubali turudiane, maisha mengine yaweze kuendelea. Kuna mambo mengi sana tulipitia, tumefanya vitu vingi sana, embu kwa sasa hivi sahau kila kitu. Na ukitembelea hata katika peji ya Kajala, na yeye pia amedai kwamba watu wanatakiwa kufuta zile kumbukumbu zote mbaya kwa sababu mpya zinakuja. Hivyo basi Harmonize ana jambo la kufanya kwa Kajala kwa sababu Kajala tayari ameshasema yes. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.